Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa kipindi hiki pendwa cha salamu za Ijumaa kutoka Albayan Online TV, leo hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutakumbushana miongoni mwa mambo ambayo yatatupatia faida katika dini yetu na katika jamii yetu katika kipindi chetu hiki cha salamu za Ijumaa. Ndugu zangu katika iman, ama salamu zetu za Ijumaa kwa siku ya leo tutakumbushana juu ya faida zinazopatikana kwa kumkumbuka na kumtaja Allah tabaraka wa taala mara kwa mara, na hasara zinazoweza kupatikana kwa kuacha kumkumbuka na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'ani surati Ra'd aya ya 28. Allah tabaraka wa taala anatueleza, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ndugu zangu katika iman, maneno haya Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'ani, anasema wale ambao walioamini na zikatulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, tambueni hakika kumtaja Allah tabaraka wa taala huleta utulivu wa moyo. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anatueleza wazi, anasema wale ambao waliomwamini na nyoyo zao zikatulia kwa ajili ya kumkumbuka na kumtaja Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anatueleza kwamba utulivu wa moyo kwa mwanadamu hupatikana kwa kumtaja yeye Allah tabaraka wa taala na kumkumbuka yeye Allah tabaraka wa taala. Utulivu huu wa moyo kwa mwanadamu ndiyo humfanya mwanadamu huyu akatenda matendo yenye kumfaa katika maisha yake hapa duniani na kesho akhera. Mwanadamu moyo wake unapotulia, ana nafasi kubwa ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yenye kupendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala, na matendo yenye kupendeza katika jamii anayoishi. Ndio utaona katika aya inayofuata surati Ra'd hiyo hiyo aya ya 29, Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa amilu salihat tuba lahum wa husnu maab, kwamba wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala na wakafanya matendo yaliyokuwa bora, matendo yaliyokuwa mazuri, tuba lahum, watapata starehe watu hao, wa husnu maabe, na watapata marejeo yaliyokuwa mema siku watakaporejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo utaona ili mwanadamu afanye matendo yaliyokuwa mazuri na apate marejeo mema kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, ni lazima mwanadamu huyu awe na utulivu wa moyo wake, moyo wake uweze kutulia. Na kutulia kwa moyo, Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni hakika utulivu, hakika kumtaja Mwenyezi Mungu huleta utulivu wa moyo. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema inna fil jasadi mudghatan idha salaha salaha al jasadi kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kikikaa vizuri kipande hiko, kikitulia kipande hiko, kikakaa katika hali yake ya uzuri ya kawaida, basi mwili mzima mwanadamu huyo unakuwa vizuri, unakaa vizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kipande hiko kikiharibika, kikakaa vibaya, basi mwili mzima wa mwanadamu huyo unaharibika. Maana yake kwamba mwanadamu anapokuwa kipande hiko kimekaa vibaya, hakipo vizuri, hakijasafika, basi na yeye matendo yake yanakuwa ni matendo mabaya, yanakuwa ni matendo machafu, yanakuwa ni matendo yenye kuchukiza. Mtume akasema, ala, natambueni, wa hiya alqalbu, kipande hiko ni moyo. Kwa ndugu zangu, moyo ndio humfanya mwanadamu akawa ni mwanadamu mwema au mwanadamu akawa ni mwanadamu muovu, kutegemea na moyo wake namna ulivyo. Ndugu zangu katika imani, katika maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea mfano wa wale watu ambao wanamtaja Allah na wale wasiomtaja Allah, pale aliposema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayyi wal mayyit. Mtume anasema mfano wale watu ambao wanamtaja Mola wao na wale wasiomtaja Mola wao, mfano wake ni mfano wa uhai na umauti. Kwa maana gani? Kwa maana wale ambao wana kawaida ya kumtaja Allah tabaraka wa taala ni sawasawa na mtu anayeishi yupo hai, maana yake huyo imani yake ipo hai, maana yake huyo ana thamani kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini yule ambaye anaishi pasipo kumkumbuka na kumtaja Allah tabaraka wa taala, maana yake ni sawasawa na mtu aliyekufa, maana yake hana thamani yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala, na imani yake mtu huyu inakuwa imekufa. Ndugu zangu katika imani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya maisha yetu hapa duniani kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala katika kila jambo. Unapolifanya jambo lako, basi mtaje Allah. Hata katika shughuli zetu za kutafuta riziki, mtaje Allah. Kwani Allah anatueleza katika surati Al-Juma, anasema fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira, kwamba hata tunapofanya ibada zetu za swala, Allah tabaraka wa taala anasema mkimaliza kuswali basi tawanyikeni muende katika ardhi mkatafute fadhila za Allah tabaraka wa taala na mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Yaani mumkumbuke Allah na kumtaja sana hata katika shughuli zenu za kutafuta maisha. Ndugu zangu katika imani, kumtaja Mwenyezi Mungu kuna faida kubwa, kwa sababu miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa kumtaja na kumkumbuka Allah ni kwamba mtu huyu anakuwa na thamani kubwa na imani yake inakuwa hai na thamani yake inakuwa ni kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah anasema kwamba fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni, nitajeni, nami nitawakumbuka, nami nitawataja. Faida nyingine inayopatikana kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu ni kwamba na wewe unakuwa unakumbukwa na Allah, na wewe unakuwa unatajwa na Allah. Maana yake unapokuwa unakumbuka na unakumbukwa na Allah na unatajwa na Allah, tafsiri yake ni kwamba zile neema za Mwenyezi Mungu na wewe zitakufikia, yale malipo bora kutoka kwa Allah na wewe yatakufikia. Lakini hasara gani inapatikana kwa mtu kuishi maisha yake hapa duniani bila ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, bila ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, kuna hasara kubwa sana katika maisha ya hapa duniani, lakini kuna hasara kubwa katika maisha ya akhera kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anatueleza, anatutahadharisha, anatueleza ndani ya Qur'ani, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Maneno haya yanatosha kabisa kuwa na ibra kwetu sisi, kuwa na mazingatio kwetu sisi. Allah anasema mwenye kudharau utajo wangu, mwenye kudharau anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapokumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye akadharau, akaona si lolote si chochote, akaona ya kazi gani yote hayo, basi Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atampa maisha ya dhiki mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, ama leo hii jamii imeingia katika dhiki kubwa. Leo hii jamii imeingia katika dhiki kubwa ya maisha, dhiki kubwa ya maradhi na kadhalika. Lakini pengine ni sababu ni kwamba sisi tumeacha kumkumbuka Allah, tumeacha kumtaja Allah, ndiyo Mwenyezi Mungu anatupa dhiki hii, kwa sababu tayari ameshatuahidi kwamba tusipomkumbuka yeye, tukidharau utajo wake, atatupa maisha ya dhiki. Lakini kesho akhera atatufufua hali ya kuwa ni vipofu, siku nzito, siku ambayo tunahitaji kuwa na macho yetu ili tuweze kukabiliana na siku nzito kama hiyo. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, nimalizie kwa kuambia kwamba Kutengeneza nyoyo zetu ni jambo la msingi sana katika kuhakikisha ya kwamba tunamkumbuka na kumtaja Allah tabaraka wa taala, ili tutengeneze nyoyo zetu, kwa sababu siku ya Kiyama Allah anasema yauma la tanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake upo salama, moyo wake umesalimika. Vipi utasalimika moyo wako? Tambua kwamba moyo husalimika kwa kumtaja na kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Ndiyo moyo kama huu unakuwa ni moyo safi uliotulia, moyo ambao utafanya matendo mema, matendo ambayo yatatufanya tupokelewe vizuri mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hizo ndio salamu zangu za Ijumaa kwa leo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, tuwe ni wenye kuyasikia haya maneno tunaokumbushana na kuyafanyia kazi yale yaliyokuwa mazuri. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.